Naanza na gazeti Nipashe, habari kubwa inasema du maumivu, hivi ndivyo mashangingi yanavyofilisi. Utitiri wa magari aina ya VX, V8 na mengine ya aina hiyo maarufu kama mashangingi huigharimu serikali mabilioni ya fedha kila mwaka. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 12. Lakini kamishna wa TRA afunguka tuhuma za ufisadi Uingereza. Na habari nyingine pia ya kusikitisha inasema basi la Takbir la ua 12 Singida. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Inasema watu 12 wamefariki dunia na wengine 18 kujeruhiwa vibaya mkoani Singida baada ya basi la Takbir kupata ajali katika kijiji cha Kizonzo, kata ya Shelui, wilaya ya Iramba. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Tobias Sedoyeka alisema ajali hiyo ilitokea juzi katika eneo hilo kwenye barabara kuu ya Singida Nzega majira ya saa 1:30 usiku kwa kuhusisha basi hilo lenye nambari za usajili T 240 BRJ aina ya Scania ambalo lilikuwa likitokea Dar es Salaam kwenda jijini Mwanza. Sedoyeka alisema ajali hiyo ilitokea wakati dereva basi hilo akijaribu kulipita gari la kampuni ya Coca-Cola lililokuwa mbele kabla ya kugongana na lori la mafuta lililokuwa linakuja mbele yake kisha kupoteza mwelekeo na kuparamia gari lingine. Basi la Takbir lapata ajali Singida la ua 12. Lakini pia katika ukurasa wa pili gazeti hili Nipashe kuna habari inasema kizimbani kwa tuhuma, kizimbani kwa kupanga ama kizimbani kwa tuhuma kupanga njama kumuua Jaji Lubuva. Watu wawili, Mwalimu Samuel Girako mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Ukonga Kipunguni, na mwanasheria Angela Mbonde mwenye umri wa miaka 36 wa Sinza jijini Dar es Salaam wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na shtaka la kula njama ya kumuua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva. Washtakiwa hao walisomewa shtaka lao mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba mahakamani hapo jana. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Helen Moshi alidai kuwa kati ya Oktoba 25 na Novemba 16 mwaka huu mahali pasipofahamika jijini Dar es Salaam, washtakiwa hao na wengine ambao hawajakamatwa walikula njama ya kumuua Jaji Lubuva na familia yake. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti Jambo Leo, serikali hapakaliki, serikalini hapakaliki, kasi ya Magufuli yazua hofu kwa wafanyakazi, wafanyabiashara wajanja wajanja, taharuki tupu. Lakini mashine za CT scan zaanza kazi Muhimbili. Habari hii inasema mtazamaji, mashine ya Magnetic Resonance Imaging MRI na CT scan zilizokuwa zimeharibika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili zimeanza kufanya kazi baada ya kufanyiwa matengenezo. Mashine hizo ziliharibika na kusababisha usumbufu kwa wagonjwa hospitalini hapo, zimetengemaa baada ya matengenezo ya MRI kuanza Novemba 11 mwaka huu baada ya malipo ya dola za Marekani 40,000 sawa na shilingi milioni 80 kufanyika. Haya, hili ni gazeti Jambo Leo. Basi la ua abiria 12 la jeruhi 18. Tumeweza kuiona habari hii katika gazeti la Nipashe, lakini pia nikiingia ndani kuna habari inasema mkurugenzi msaidizi wa bunge azikwa. Ni habari ya kusikitisha kutoka huko Bunda, ikiandikwa na Ahmed Makongo. Habari inasema spika wa bunge Job Ndugai ameongoza mamia ya wananchi kuuzika mwili wa aliyekuwa mkurugenzi msaidizi wa bunge hilo Helen Mbeba kijijini kwao Kung'ombe katika wilaya ya Bunda mkoani Mara. Mkurugenzi huyo msaidizi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifariki dunia ghafla Novemba 27 mwaka huu wakati akikimbizwa hospitali ya mkoa Dodoma. Habari nyingine pia nasema meli mpya ya wasili Zanzibar, lakini pia basi la ua abiria 12 la jeruhi 18. Tumeweza kuiona habari hii katika gazeti la Jambo Leo. Raia Tanzania kuna habari inasema Lipumba atoa mbinu za kuinyosha TRA, lakini pia tutamlinda Magufuli. Tutamlinda Magufuli, ndivyo ambavyo kuna kauli ziko hapa za viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ambapo Rais Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa Tanzania, anasema kumbukumbu zinaonyesha wenye viti wetu wamekuwa na utaratibu wa kuachiana nafasi hiyo kabla ya muda wao kufika ukomo. Hata mzee Mkapa alimwachia Kikwete. Lakini pia Abdulrahman Kinana, kuna kauli inasema kama mnakumbuka, Kinana alikuwa akipigia kelele sherehe zisizo na tija kwa nchi za safari nyingi za nje zilizokuwa zikileta hasara, na tunafurahi Magufuli amezifuata, hiyo ndiyo raha yetu. Kwa upande wa Nape Nnauye, Chama hakina chuki na Magufuli, tunamfurahia sana, tunaahidi kumtetea na kumlinda. Sisi tunataka mabadiliko na mtu wa kutuletea mabadiliko tumempata. Mabadiliko haya yameanzia serikalini na tunahakikisha yatafika mpaka ndani ya chama. Ni gazeti Raia, nguvu ya hoja, Rai nguvu ya hoja. Lakini pia habari nyingine nasema sababu za kuchelewa kwa BM hizi hapa ni ukurasa wa 3, lakini pia ukurasa wa 4 kuna habari inasema kuna habari mwendelezo inasema sababu za kuchelewa kwa BM hizi hapa, lakini pia kujipanga kwa Magufuli kutaibua mengi. Kujipanga kwa Magufuli kutaibua mengi ni habari iliyo katika muundo wa makala gazeti Rai nguvu ya hoja. Habari Leo. Habari Leo inasema TUCTA yavutiwa na Rais Magufuli, yasema inaunga mkono kasi ya kutumbua majiko. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8. Lakini kigogo TRA kizimbani kwa rushwa ya milioni 1.5 na kortini kwa kutaka kumuua Lubuva. Habari hii tumeweza kuiona. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ada elekezi kwa shule binafsi Disemba 15. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imewataka wazazi na walezi wenye wanafunzi wanaotegemea kuanza masomo au kuendelea na masomo katika shule binafsi mapema Januari mwezi ujao kuvuta subira hadi Desemba 15 mwaka huu serikali itakapotoa maelekezo mbalimbali ikiwemo suala la ada elekezi. Akizungumzia hatua zinazofanywa hivi sasa na serikali kuhusu ada elekezi kwa shule binafsi, katibu mkuu wizara hiyo Profesa Sifuni Mchome alisema timu mbili hivi sasa zinafanya kazi ya uchambuzi wa michanganuo ya ada kwenye shule hizo na baada ya muda mfupi uamuzi utatolewa. Lakini pia kuna habari nyingine nasema balozi wa DRC asifu hatua za Magufuli. Habari hii inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambaye anamaliza muda wake, Juma Alfani Mpango, ambaye amesifia hatua za Rais John Magufuli anazochukua hivi sasa. Akizungumza na balozi Mpango jana ofisini kwake Magogoni jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu alimshukuru balozi huyo kwa pongezi zake na kumwomba aendelee kuwa balozi mzuri wa kuitangaza Tanzania hata baada ya kurejea nyumbani. Hili ni gazeti Habari Leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali yageukia madiwani wa korofi, lakini sheni bandari mpya itapaisha uchumi Zanzibar. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti Uhuru kuna habari inasema mali iliyokutwa kwenye makontena, hii hapa ni habari katika ukurasa wa 3. Lakini ajali ya ua 12, na katika habari picha inaonyesha basi la kampuni ya Takbir lenye nambari za usajili T 230 BRJ lilogongana na lori la mafuta na kusababisha vifo vya watu 12 na wengine 18 kujeruhiwa katika kijiji cha Kisonza wilaya ya Iramba mkoani Singida. Ni ajali ya kutisha sana mtazamaji, unaweza ukaiona hapa katika gazeti hili la Uhuru kama ambavyo unaliona.